Your life will never be the same after hearing the word, and I welcome you. Neno la Mungu hutuonya, huturekebisha, pia linatufundisha kujengwa. So tukielewa kile huwa kina happen wakati mtu ako na familiarity na tujizuie, basi tutaona matokeo ya kukaa katika nyumba ya Mungu. Kitu kile painful kabisa za mambo ya mazoea ni kwamba vile unavyokuja karibu na Mungu zaidi ndivyo ni rahisi kuzoea. Vile unavyoelewa Mungu zaidi ndio inakuwa rahisi kumzoea. Vile unavyokaa karibu na mtumishi wa Mungu ndio iko rahisi kumzoea. Utashangaa wale watu ambao wanaaminianga siku moja nitasalimia mtumishi wa Mungu na mkono, wanakuwa na impact kubwa katika maisha yao kwa sababu hawajazoea, kuliko watu ambao hata wanapakia mtumishi wa Mungu viatu rangi, kuliko watu ambao hata wanaandilo na sadaka, wanatangaza, wanafanya vitu hapa karibu na mtumishi wa Mungu. Hao ndio rahisi kupoteza, kwa sababu vile unavyokuja karibu zaidi ndivyo unavyoona mambo ambayo hayaonekani na mtu wa kawaida. Amen. And that is why ni vizuri sana kuangalia kama hujakuwa mzoefu kwa sababu ya kukuja karibu. Lazima upigane na hiyo kitu inaitwa kuzoea. Na usipopigana na kuzoea, inaweza kukuzuia kufanyika, inaweza kukufanya umisi mambo mengi katika maisha yako. Ndio nawaombea tunapoendelea katika safari yetu ya imani, pigane na hilo jambo la kuchukua mambo yakiwa kawaida. Unahitaji uwe makini sana, kwa sababu unavyokaribia Mungu zaidi, hata unaona wale watu wanataka kujazwa Roho hawakuangi wamezoea, lakini hao watu wamekaa na ushirika na Roho Mtakatifu miaka 5, 10, 7, hata anatabiri, hata anafanya miujiza. Hao ndio rahisi hata kusema uongo wakiwa hata kwa madhabahu na hawaogopi, kwa sababu amekaa kaa na Roho na kuna hata siku nyingine alikosea na kuna kile alifanywa. Kwa hivyo unakuta ni rahisi kwake kuzoea kuliko mtu ameanza ameintroduciwa kwa mambo ya Roho. These are the results of kuzoea. Moja, missing out God's seasons. Ukizoea Mungu ama uanze kuzoea mtumishi wa Mungu, huwa una miss seasons of your life. God ushers people to seasons by how they relate with a man of God. Unaweza ingia season ambayo hujawahi kuwa tena kwa maisha yako kwa sababu ya vile una relate na a man of God. I want you to understand ya kwamba God places the seasons of your life in his messengers. Mungu anaweka seasons za maisha yako kwa watumishi wake. So unapo relate na mtumishi wa Mungu kwa njia inayofaa, you are able to be on time in the seasons of your life. Kuna watu wengi walizoea mtumishi wa Mungu na wakachelewa kuingia kwa full time ministry because hawakupata enough training, because hawakufundishwa vya kutosha kwa sababu walizoea. Kwa hivyo they miss out on the season ya kuwa launched into ministry. Kuna wengine hata wana miss out on financial prosperity kwa sababu kuna season Mungu alikuwa kuingisha kwa a certain level of financial prosperity, lakini kwa sababu ya ule mazoea, hata neno lilipofundishwa hukujua ni wakati wako. You must understand Mungu angetaka nini na maisha yako, na kupitia ukifuata mafundisho na neno la Mungu kama vile unafuata siku ya leo, ndio inakusaidia kuingia katika seasons za maisha yako. Let me tell you, seasons za maisha yako zimefichwa ndani ya Mungu, na Mungu naye amejificha kwa watu, anaita watumishi wake. God has hidden himself in his servants. So for new seasons to come your way, you must treat a man of God well. Lazima kuna mtumishi wa Mungu unapaswa utreat vizuri ndio uweze kuona a new season in your life, ndio uweze kukua ushered into the seasons of promotions. And how are you ushered into seasons? By the word of God that you are taught, you'll be able to understand when am I supposed to do what. Si kila wakati neno linafundishwa ni ya kuandika tu na kuweka kwa kitabu. Kuna wakati mwingine mahubiri itahubiriwa na ni mahubiri seasonal ambayo ukiyasikiza na upay attention yatakuingisha kiwango hujawahi kuwa tena, kimaisha, kiroho, kipesa. Kuna kiwango unaweza kuingia kwa sababu ya kupay attention kwa kile ambacho unafundishwa. Tunaweza angalia katika maisha ya mitume, walikaa na Yesu na wakaweza kumaster the season, kwa sababu walikuwa wamekaa na Yesu na wakajua Yesu huwa anapeana instruction. Walienda Jerusalem na wakakaa pale wakingoja Roho Mtakatifu. By that obedience to the instruction, they were ushered into a level they have never been before. Waliingia katika season ya ministry. Walikuwa wanafanya kazi tu kama watu wanakusaidia Yesu, lakini baada ya kutii instruction ya kwamba wakae Jerusalem vya kutosha, walikuwa ushered from becoming just Servants to ministers ambao wanatumika kwa madhabahu sasa. Lakini kama walizoea ile instruction wakaenda shughuli, wangepoteza. Ndio si vizuri kuzoea mtumishi wa Mungu, kwa sababu kuna wakati Mungu atampatia neno la kukuingisha in a season haujaikuwa tena. That is why katika maisha yako you must learn to hear the word of God and interpret. Is this a season or what? Or is just a knowledge of God? Ni ati tu ninakuwa educated ama there is a season na person niingie. Hata wakati Mungu kabisa anaongea na ni mambo yake anaongea, hajui because anafikiria tu ni topic ya kawaida, sababu ya uzoefu. You must master familiarity kama unataka kuenjoy seasons in your life. Hallelujah. Yesu anaingia Jerusalem na anaanza kulia kwa sababu ya Jerusalem, kwa sababu walipoteza wakati wao wa kutembelewa. Wakati Yesu alikuja kukufa msalabani, alikuwa anakuja kukufa kwa sababu ya Jews, ili Jews wapate kuokolewa. John 1:12 says, "He came to his own and his own received him not." He came to that which was his own, but his own did not receive him. Yet to all who did receive him, to those who believed in his name, he gave them right to become children of God. Lakini alipokuwa anaingia Jerusalem anasema, ole wenu, maana hamkujua wakati wenu wa kutembelewa. You never received me, yet I was coming for a new season for your life. I was coming to usher you into something new. Receiving a man of God and having a good relationship with a man of God attracts seasons in your life. Yesu anasema ole wenu, mungejua wakati wenu wa kutembelewa mungekuwa careful, lakini hamuja pay attention. Kwa hivyo you have missed out on a season. Sijui kama katika maisha yako hapo ndio unapaswa kuwe ama ni mazoea imefanya uwe hapo. Kuna watu wengi kama hawajazoea neno wangekuwa mbali sana, wangekuwa mbali sana, because sometimes neno linahubiriwa na kwako ni instruction ya next season inahubiriwa, sio injili tu. There is a want for you about your next season, lakini ukichukua lile neno kama kawaida tu na udhalilishe, you miss out on season. So God's seasons are ended in the messages you are taught. So you must learn to understand what is the man of God teaching and what is he saying? What does God want me to understand from what is being taught? Ni nini Mungu angetaka nielewe kulingana na kile kinafundishwa? That is how you are able to usher seasons in your life. Amen. So learn not to familiarize with the man of God. Learn not to familiarize with the word of God. Kama unataka likubadilishe. I can tell you there are seasons I have entered in my life because of just taking a scripture and meditating upon it and getting the light about it. It ushers me into a new season. Na hilo neno ndio tunasoma kila siku. Let me tell you, the change of seasons in your life is dependent on the word of God that you have received. So if you don't receive the word of God well, and you know there is no word without a minister. So if you don't receive the one that you are taught with that sincerity and sensitivity, you may not understand the seasons. So we miss out seasons when we familiarize with the word of God. When we familiarize with what is taught, you take the word of God casually, you miss out seasons. Kuna watu wangekuwa mbali sana hata kifedha, ni vile tu hawakutambua season.